Morning. It is because we need to be in the right way ya kujua vitu vinavyokwenda. Kuna vitu ambavyo vinaitwa diversion of blessings. Diversion of blessings. This morning, good morning, wherever you are, diversions of blessings. Yeah? Diversions of blessings. Mimi wakati wote huwa nasema kwamba the appetite route, the appetite route. Mimi hupenda kusema hivyo kila wakati, msikilizaji, kwamba as I had before, I will narrate my expression na experience in the hands wakati fulani, wakati ambapo napata kwamba vitu vinakuwa haviendi. Unaweza jipata kwenye ile inaitwa attempted to divert a mega deal. Unaweza pata ulikuwa na nini, unaona deal, alafu kuna kwa ile attempted to divert a mega deal. But we are here in the final stages of reclaiming our position, our actions, our methods. When you look at the mirror, unaangalia kwenye mirror, unaona namna gani kuna my diverted diversion of blessings labda zilitokea. You ought to be there, but you are still here. You ought to be there. Some people here today, as we speak, in the Good Morning Africa, by the way, as we speak, they were ought to be in America doing something. They ought to be in the UK doing something. They were fashioned to be in Australia doing something, but they are still in the village. Sometimes when you look at your mirror every morning, are you asking yourself, where am I supposed to be at this particular time? Am I doing something, some progressive steps towards my vision, or am I stagnant? Like people who have evil intentions. Maybe there are people who have blocked you. Yesterday nilikuwa naongelea mambo ya kukodoa macho. Ya, kuna watu ambao watakukodoa macho na kwa moyo wao na mawazo hawataki kuwa na progress. Sasa usipokuwa mtu ambaye you are very spiritual na kuomba kwamba in the spiritual realm kuweze kuwa na upenyo wako wa kusonga. Every day you have to be pushing your vision to the next level, even if it's a baby step. You might be, dear listener, innocently striving to run your own life. Yeah, navigating usual challenges. Unapita tu unasema kuwa bora siku imeisha, bora nimepata kaposho nimeweka kwa meza, nimekula, bora tu, bora masiku isonge. Masiku haiwezi kuwa inasonga katika hiyo barabara and then you achieve major things. Hapana, you may be innocently striving. Wewe tu unaamka tu, you don't have any plan. Yeah, you're just moving. But the fellows are out there. They are planning evil against you. Every day wanapanga. Usipokuwa mtu wa kuomba Mungu na kumsubiria, utakuwa unaingia kwenye kichocheo cha kikaangio chao, na wakati ambapo wanakuona wataona vitu havikwendi vinakuharibikia, ndio watakaa kucheka meno yao hata ya 40 50, 100 na hata sio meno 42. Sasa watakuwa wanacheka. Why? Because things are not working on your side. You may be struggling to run your business, but you may be happy with your work. I'm talking this morning ili uweze kujua you may be doing well in your job, in your career, yeah. But yesterday I was speaking, I was talking about kuna watu wanaenda kwa ofisi wakiwa wamebeba mairizi, yeah. Yani wao wanaamini kwa miungu wa Baali, yeah. Hawaamini kwamba kuna bidii alafu kumngojea Mungu, kwa sababu neema huwa inakuja kwa mtu, sio useme kwamba neema imeanguka kwa fulani ni permanent. Neema huwa inaenda kwa mtu yoyote, ikisha kuallocate ndio hivyo. But we'll find every day kuna watu ambao wewe ukiwa tu uko vizuri, kuna mtu ana plot, there is someone ana plot kuona kwamba yani anacheza ka plot kake. You may be doing very well in your job and career, by the way. People are very, very hardworking in these offices. Unapata mtu ako na bidii, anajituma, ana meet deadlines, ana submit assignments zake on time, lakini bado huyo mdosi hampendi. Hampendi, hata hataki kumuona, akimwona anataka kutapika. And the guy is very productive in an office, doing very well. Yeah, ikija wakati ambapo ni kurudi shule, anarudi shule kusoma. Hata kama wanasema kwamba hey, mzae ulisukuna soma, watu walikuwa wanasoma, wewe ulikuwa wapi? Anakubali hata matusi ya watoto wakiwa kwenye dawati la kutafuta hekima.
Na hivi vyote ni kwa sababu ya kuona kwamba kampuni na grow, lakini bado hape. But as we speak right now, in the middle of the night, in the silence of many things, maybe take for example during the COVID-19. I like using the example during the COVID-19. Why? Because in COVID-19, there were curfew, there were issues here and there, there were sacking here and there, there were things were not planned. Unapata kwamba, and I was affected. I was among people who were affected. Having a permanent job and you find yourself without a job is not an easy thing. People are working from home. So why will you go and knock at the door asking for a job? Where? There may be reasons, maybe jealousy, maybe greed, maybe historical reasons, or maybe as well as so many things happen. Yeah? You can find yourself in a bitter blood. Yeah? So many things happen. But at the end of the day, you have to progress on with life. Yeah, whether they have laid you off, whether they have chased you off out of job, whether they have done what they have done, whatever the reason, the schemes and pathways that they use to divert your blessings. Yeah, last time I talked about the path of self-destruction that is used by the people with, maybe I can say that diabolical schemes. There are people who have the diabolical schemes. Today, something called the appetite route. There is an appetite route. The fact everyone has a weakness. It limbs them. Yeah, it limbed them in one way. There are things that you have a big appetite for. These are the traps that are set for you. Kiboko naye kila wakati. Unafaa ukue huko huko, lakini utaangushwa kwa sababu ya huo mtego. Timu akijua hapo ndicho nitakupatia, ya, na atakutafuta na atakupata. Ya, yani unasikia tu ila unachemka kubeba. Kutafutia na watakushika. Nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika moja la habari kabla sijechujwa. Kuna mchungaji ambaye alikuwa anafanya program. Alikuwa anafanya program vizuri sana kwenye station moja, siwezi nikaitaja. Sasa na kulikuwa na msichana ambaye alikuwa yeye anafanya newsroom. Yeah, yeye anafanya newsroom na Mungu ali sasa the guy anaacha program, anamtime hadi ule anaenda kwenye loo, kwenye gesa. Anamtime, anaacha program, anaenda kumchungulia kule, na sio mara moja, hadi wakati mmoja ikawa kesi. Hivyo ndio mtu alipoteza kazi na heshima yake. Yaani kwa lu watu wameenda kufanya aje huko, wameenda maliatoni Kiswahili sanifu hicho, wameenda washroom. Ni at least ay. That's how mtu alipoteza kazi na heshima yake. A career that you've built for so many years. Appetite route. There are things that you have a big appetite for. There are the traps that are set for you just before your blessings are stolen and diverted. Hivyo ndio blessings za watu huwa zinakuwa stolen and diverted. Yani namna hiyo tu. For many men it is sexual appetite. Sexual appetite. If you want to bring them down, just to play ball. Unataka kuangusha wanaume ambao sasa wana self control. Utawanasa kama vile panya ananaswa kwenye mtego. Yeah? Najua kuna wakati ambapo unaweza kuona wameweka pale nyama ya kuku, wameweka nyama vizuri, wameweka kwa bakuli, hawajaitupa chini na wamekorogea sumu. You'll die. Kwa sababu unajua their food ambayo imewekwa imepreserviwa kukungoja wewe uingie kaburini. Ni wataka hey, panya haikukula, panya haikukula hiyo, kwani panya haikukula? Sio panya Unajua panya, ni wewe ndio panya wanazungumzia. Ni wewe ndio panya. Panya haikukula, panya haikukula, wewe ndio panya. Kwa sababu walijua utakula. They are pombe, pombe, pombe na pombe ikimwita tu hivi anaitika majina yake. If you want to finish them, open avenues for drinking lots of pombe, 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 yeah, pombe. Bwana, hapo ndio sasa anakunywa na misbehave mbele ya bosi wake, anakunywa na misbehave mbele ya bosi wake. Sasa anaharibu jina ya kampuni because of that, because hapo ndio walijua hapo tunamshikia hapo na atacheza hiyo dance. Others ni pure pride. Kuna watu wana pride jamani. Yeah? Kuna watu wana pride. Give them opportunity to have some control and authority kwa maofisi. Ndio utajua. Ndio utajua ujui. Should I say utajua au ujui? Why? Kwa sababu tu ile kiburi kinapanda sasa. Yeah? Alafu kidogo kuwa na pesa kidogo 5 6 digits zimeshika vizuri, ndio utajua ujui. Yeah? Wengine ni pesa. Yeah? Put them in a position where they control money and that will finish them. Yeah? Weke tu mahali ambapo wanaweza control pesa, unammaliza. Yeah? Kuna watu ambao kila mtu ana maeneo fulani. Sasa usipokuwa makini sana kujua haya maeneo, wakati mwingine anaweza kukula, ya ukule kama mchwa, ya yatakumaliza. Yeah? To be sincere. To be sincere. Mimi nimeshuhudia sana. I have been reflecting on several times of blessings and sometimes I diverted them. Eh? Diverted blessings. And the path usually they take. Utapata kwamba 90% of time before seeing diverting of blessings, usually face a situation of maybe sexual temptation and failed and failed and failed the test. Kuna wanawake ama wanaume hapa hivi wameanguka hiyo mtihani. Yeah? Wameanguka. We tuone tu nyuma tu pale. Mtu ambaye ni Yusufu angeanguka kwenye mikono ya mke wa Potifa, unafikiri angekuwa waziri mkuu? Tuanzie tu hapo. Turudi kwenye maandiko basi. Yeah? We are here to impact you, to empower you and to inspire you. By the way, wakati ambapo Mungu ananisaidia kuja na topics tofauti hizi, huwa na sometimes naambia Mungu nisaidie niweze kuwa na uelewa, na hata kesho sahi na intercede about what I'll come out with it tomorrow. Mungu nisaidie kwamba kesho niweze kuja na kitu ambacho kitasaidia your people. I'm here to impact, to empower and to inspire. And sometimes I always take that route. Yeah? Na ninasikiza Mungu anasema namna gani kwa season ambayo ameniweka ndani. Na today we are talking about this because it's something that is always take place. Unapata watu wanapata diverted, vitu vyao vimekuwa vimebadilishwa at the verge of their breakthrough. Vitu zinakuwa diverted kwa sababu tu ya vitu ambavyo you find people sometimes getting some mega money. They hit the account. Some unaweza pata kwamba unapata mtu akuwa strictly beautiful women all over maybe around you. Unapata kwamba sasa pale ndo unaanza kuitwa majina, chairman, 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 dosi, dosi, chairman, chairman. Oh, we, sasa hiyo hata waizi wanajua sasa, sijui wananusa aje. Wa conmen wanajua sasa pale kuna kuzuri. Ya, na haujaambia mtu kwamba hey, umeanza kukaa vizuri. Hapo wanaanza kusumbua. Sijui stima, sijui nini, sijui nini. Wataanza kupiga piga kushoto kulia. Wewe wakati ambapo umekaukiwa hutawasikia, hautawaona. Watakuja unashangaa kunaenda aje. Ama am I talking alone? Sielewi. The moment you find yourself that things are working out in the spiritual realm, kuna wanaojua kunusa. Mapua yao iko very sharp sana kunusa, na utapata kwamba watakuweka miereka chini. Watakuweka miereka chini. Why? Watakuweka miereka chini kwa sababu gani? Vitu vyako katika ulimwengu wa roho vimeenda vizuri. Wakati ambapo una toil, unapanda, unahangaika, unaweka pamoja akili zako pamoja, you are planning, you are alone, you are not together. Yuko peke yako tu, unahangaika, unaingia kwenye shamba, unatoka na makamasi, unapanguza kijasho, unakaa chini, hey, time out, unajiuliza maswali, you are alone. There are people who are coming to divert. Today, failing the same trap over and over again. The first thing to do is to identify your weakness. When Ni wanawake, ni pombe, ni pesa. Udhaifu wako ni upi? Ni kukula. Ya? Kuna watu ambao chakula iwapiti, hii iwapiti. Yaani badala hata useme bana, wacha ikae. Utaona kwamba pale hivi kuku mtu ataangusha mzima. Ya? Inakosea tu ni soda akunywe tu sasa, apumzike sasa ikuwa. Umeona vile mamba amemeza ng'ombe. Mamba. Mamba kama imemeza ng'ombe. Haisongi, imetulia, inasubiria sasa. Ya. Kuna watu wakiekewa hivi vitu hawajui hata wakule leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa iko, watafinya na hiyo saa. Ya, ikosee tu soda ya kuteremsha. Yes. Identify your weakness. Yeah? Nobody knows you better than you. Ukijiona kwa kioo namna hii unajiona kama nani? Yeah? You know what kind of appetite uko nayo. Yeah? Na hiyo appetite ndio inatega watu sana. Wanaanguka kwa sababu ya appetite ambayo uko nayo. Shetani hawezi kujaribu na kitu kingine, kila kitu ambacho uko nayo, appetite uko nayo. Na anajua. Yeah? Second, seek ways to handle your appetite. Seek ways to handle your appetite. Inaanza na transformation kutoka ndani. Ya, wewe ulikuwa namna hiyo, ukiona tu kitu imeanguka papo umekanyaga mguu. Kwa mfano mtu alikuwa town, anaangalia 2000 iko pale. Hey, hata kama hana nguvu, kamwili kake ni kadogo, kadogo, ni kadogo kama hata atajija, anataka kushika kitu mzito, anataka kujijaza pale. Sasa when you know your appetite, the moment you are transformed from the inside, hata ukiona pale unapita tu kando tu, na kama tu Msamaria unapita tu kando, unasema hey, hapo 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 hapana, hapo hapana, hii ni mateso, hiyo hapana, msinijaribu, msinijaribu. If it is sexual appetite, yeah, if it's sexual appetite, in fact sexual appetite, it has caused so many destinies. Imekula destinies mingi, imetumika kama chambo kuua hatima kubwa za watu, kwa sababu yani mtu anapita hivi na mimi husema wakati mwingine, jamani, wale ambao wanapenda kuweka mapicha kwenye mitandao, wanakaa, wamevaa sijui namna gani. Do you know that you are advocating so many people to go to hell, and you are the leader? And in fact the leader will be the one atakuwa anabeba sana moto mwingi sana kwa kichwa yake. Yeah? So sometimes ukiona unaweka vitu ukifikiria sasa unapata followers, utapata followers hapa duniani, lakini kuna kitu ambacho kinakusubiri baada ya hii maisha. Yeah? Be decent, kaa vizuri, yeah? Jiweke tu vizuri na baadaye utukufu unamrejelea Mungu ambaye alikuumba. But people wanataka kupata followers. You utapata followers hapa duniani. Si vibaya, utapata. Yeah, utakuwa na umaarufu hapa chini. But kuna maisha inakuja. Na hiyo ujinga imeingia hata paka makanisa. Unapata sasa mtu huko ndio sasa anaenda amevaa makanisa mengine wanabeba maleso, at least watafunika watu. Wakiingia wanawafunika. Kwa sababu sasa hiyo na shetani anawatumia. Unapata mtu anaingia kanisani, anakaa nguo yake, yani angekuja tu basi bure bure tu. Na suti ya kuzaliwa, angekuja tu bure bure tu, tujue tu kweli mwendawazimu amefika. Yeah? Yeah? So how many people are you taking away from the main route? Yeah? If it is money, make sure that you have two or more other people handling financial matters with you in your area of calling. Yeah, ni kanisani, ni kwenye biashara. Yani be transparent jamani. Yeah? Be transparent. Control your appetite. Your path to prosperity will be much clearer. Yeah? When you control your appetite, your Canaan is nearer. Yeah? Mi hupenda kusema Canaan, your prosperity journey, it will be very, very clearer. Kwa sababu gani? You've controlled your appetite. Hiyo ikijaribu kukuja wewe ushaigonga. Hii majaribu mengine ikuja wewe ushaigonga. Unasonga mbele. Ingine ikuja ushaigonga. Ikuja mbele ushaigonga. Sasa kama hawakupati kwa pesa, hawakupati kwa wanawake, hawakupati kwa pombe, wakijaribu hawakupati kokote, watakupata wapi? Watakupata nowhere. Yeah? Watakupata nowhere. Lakini wakijua watakupata mahali fulani, watakupata hapo na watakumaliza. Good morning. Naenda moja kwa moja kupokea vibao kadhaa, alafu baadaye tusonge mbele kwa sababu ni asubuhi njema. Najua kuna mengi tu ambayo namna hiyo tumekupangia, tumekuratibia. Wewe tu ni kukaa mkao wako wa kuweza kupokea na baadaye tujue dunia inakaa namna gani. Wakati huo basi, na hapa hivi Diamond.